Ya, mimi ushakuona mimi naomba msaada, nimeumwa, ushakuona nachangisha. King D anafanya nini? Lugumi anafanya nini? Jackie anafanya nini? Mpaka anachangisha mimi sijui milioni 3 ya kufanyiwa. Wapo kwa ajili yangu. Ndio maana mimi juzi niliingia Insta live nikamwambia, sababu King D hapendagi sana nimtaje kwenye mitandao kwa sababu ukaribu watu wetu tunawalindia privacy. Kwa mimi nakwambia ukweli, sijawahi kuomba msaada kwa sababu watu walikuwa nyuma yangu ni bahati tayari. Sina duka, sina biashara. Watu walikuwa kutangaza maduka yao, kuwashikilia kwenye biashara zao, kunipa mimi malipo ambayo mfanyakazi hayapati. Ni riski tayari. Sio kila mtu kaambiwa hicho kitu mnachotaka afanye. Kwa hiyo mimi kwa karibu nao tayari Lugumi, King D inatosha. Naweza kusikia shida.
Sawa bwana Gigi, kwa sababu leo tupo na wewe inabidi tu tuguse kila kitu. Siku nadhani 3-4 zilizopita uliposti picha ya Hamisa, lakini pia ukaandika kwamba kuna watu wanakusema kwamba unamshobokea Hamisa Mobetto.
Sababu ana hela pia. Mimi sasa sio maskini, King D maskini. Mimi sikaenda mtu mbambamba. Mbambamba. Mimi mwenyewe nina mbambamba.
Kwa wale ambao wanakuambia unamshobokea Hamisa sasa hivi.
Atoe kakangu ukiwa na hela. King D kwa unavyoona nilivyojegemeza na dadangu ameniruhusu. Jackie niko naye hapa. Sisi ni familia, mimi mdogo wake kabisa wa mwisho familia kutoka Mungu, mimi mtoto wake wa mwisho, mimi mdogo wao wa mwisho. So it's like ukiwa mtu mzuri, watu wazuri utakaa nao tu, hautojajua kwa sababu tunapokuchukua mtandaoni. Wewe ukasema King D nani yake? Gigy Money iko hivyo. Sasa nikwambia kweli. Hawa wananijua, kuna mtu ana heshima kama mimi, wakwambie wenyewe. Na sio heshima ya mtandao, na heshima ya utu, na heshima ya muda, na heshima kwenye furaha yake. Leo ni siku yake special. Hata masomo tunafanya kwa sababu ya media. Leo ni siku yake kuzaliwa. Kutoa hivyo, kuna watu wengi wamezaliwa leo, wewe umesikia? Wewe umejua? Sasa mimi kazaliwa leo na niko hapa. Watu wangapi wanatamani sasa hivi mitandaoni wangekuwa hapa? Blog gani haijapost? Nani hajaitwa hapa? Ana share love. Ana share upendo wake, anataka ajulikane pale kwenye ambako inabidi athaminike. Kama unataka kumjua chana naye, si anapita kama blogger tu hivi. So una swap. So yuko hapa.
Kwenye ile caption yako kuna watu uliwa mention pia kwamba wao ndo wanamshobokea Hamisa. Pengine ni watu maarufu.
Mastaa wengi siwezi kuongelea, lakini mimi Hamisa si kwamba eti nenda kumgongea nyumbani kwake, sipajui hata. Ninaongea naye mdogo wangu, kuna nguo mimi nimeipenda, naomba nivae, piga picha na hii, ananipa hela bro. Mimi kwenye hela hata wewe na hizi maiki zako, hebu niambie unataka nikufanyaje, nikupambe hapo? Nikujua hela wewe, huyu King D mimi ni mimi kakangu huyu. Tumekutana kwenye maisha, kashakuwa ndugu yangu, mamangu, nikamwambia nyamaza kwa King D. Sababu time inaniruhusu kufanya hivyo. Na utu anaonifanyia yeye ni kuzidi wazazi wangu kwa time hii. So listen to me, kazi yangu naifanya mimi ni kufanya ambao walibarikiwa na Mwenyezi Mungu kufika pale kuwafikisha zaidi, sio kuwarudisha chini. Kama nina hicho kitu acha niwapeleke. Na kama Hamisa ashafika kila anapoenda, ila kama kuvaa ile nguo kwa muda ule trend, anavaa za Jackie amuongei. Au kwa sababu simtagi sana, ananipa kama wifi. Hamisa ni mtu mkubwa tayari, ndio maana unaongelea pia. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kusema eti mimi navaa nguo ya Hamisa ndio hivyo. Ni tayari mkubwa. Kwa hiyo mkivaa mnashtuka nyinyi. Na ananilipa sio bure. Hamisa ni mke wa Aziz Ki. Yeah, na yeye ni Miss Tanzania before. Na ni mtu ambaye ana ubalozi every time. So mimi siwezi kucheka na kima bro. Nacheka na watu wenye pampampa, si pampampa zenu. Hizo hizo.
Sasampa, eh?
Hapo ndo umenikumbusha Ngote, hivi kile alichokisema Ngote kuhusu Sapampa iko sawa?
Tajua huko huko. Ni nani umekaa na King D, umekaa na Jackie, unaongelea vitu ambavyo viko kwenye mantic. Kaka nikwambie, nimeongelea
Sapampa umeitaja wewe Gigi.
Tuongeleni kuhusu King D jamani.
pampampa King D.
Sapampa sio Papampa.
Umeona, angalia taji la gold ili.
King D.
Hapa.
Kuwa na heshima wewe.
Tajiri.
Weka mic hapo juu.
Sio jana akakuchopa na dola 800 hapa.
To the world.
Afu usiamke.
Ana baya tajiri.
Asa nyamaza.
Yaani Gigi hutaki kumwongelea kabisa Uncle T sasa hivi.
Siwezi, no, siwezi kuongelea vitu ambavyo havina maana. Hichi sio kwamba siwezi kumwongelea mtu. Akina maana gani tukishakiongea kwenye birthday ya mtu ambaye mkubwa amezaliwa na Mwenyezi Mungu ambariki pumzi ambayo hailipii. No mara na nini, ila hii pumzi aliyopewa na hapa kusherehekea. Tusherehekee na mambo yangu binafsi, siku nikiwa mwenyewe binafsi tutaulizana kibinafsi. Leo ni King D Day. Please can we respect that? Yeah.
Umeeleza King D mnashirikiana sana na ni mtu wako wa karibu, na wewe ni miongoni mwa mabalozi wake kati ya huku kwa King
Mpya ambaye sijatangazwa, ndio labda nijitangaze mwenyewe.
Balozi ambaye hujatangazwa iweke sawa.
Naenda kutangazwa.
Suni anatangaza.
Sasa mimi utangazaji wangu ukashangaa kwenye helicopter kaka, una maua ya kupokea? Shauri lako.
Tunamtangaza Gigi kwenye helikopta.
Utaona.
Kwenye bahari, afu nyinyi mtakuwa kwenye boat chini.
Mnachukua na drone, kama una drone siku hiyo huruhusiwi.
Helikopta hiyo na drone kama huwezi ruhusiwa.
No interest. No interest, no
Media yako lazima iwe na drone.
Hiyo na hapa Sasili hiyo.
drone, no interest.
Nimetoa kodi.
Gigi lakini
Mshapewa sasili, haya mnataka sasa nini sampampa?
Gigi ulitambulishia mahusiano lakini hatumuoni shemeji leo kwenye party kama hii usiku sasa hivi.
Eh? Ah, yupo huwezi amini. Hata hapa ipo ongembea kusuriki wewe namjua shemeji yake anaibu ana
Mbona mtupia sana mpira?
Sasa namjua, mimi si familia.
the best friend wangu.
BFF forever.
Ni wifi yangu kutoa Jonijo
Shemeji yuko wapi?
Yuko nyumbani.
yuko huko juu.
Yupi sasa hapo unamwongelea Liki au?
Shemeji yangu mimi, shemeji yake yao, shemeji yake.
Huyu
Bwanangu mimi yuko nyumbani.
Yuko nyumbani. Anaibu sana mambo hayo.
Anaibu sana. Yaani si mimi mwenyewe kiukweli sija kupata mwanaume kama yule. Kama Kobe.
Hatari.
Oya akiona tu watu pwa.
Mpaka na wewe utaweza kweli vita. Mpaka kuna muda unasema kono kono, yani kidogo kidogo maji mpwa. Ila mimi nampenda, it doesn't matter. Unajua love is love. King D, umeona King D mke wake ana aibu kinoma.
Lakini unasema hata mdogo unajua.
Hata umeona keki ilivyoenda mtandaoni sote tumeona. Kajificha zake kwa sababu anamjua mke wake ni hawezi. Ila for you tunafanya, ila sasa mimi kuna vitu tunafanya kwa ajili yenu sio kwa ajili yake. Kwa hiyo kama yeye hawezi hizi flash. Na ana kipaji anaimba Michael Jackson anatulia. Alichekeza anambia ya. Mali yake la vio wao.
Lakini nilishangaa tu, unasikia Gigi, nashangaa chuo kwa chuo kamwambia Jay Melody kwamba upo kwenye mahusiano, kama ukitaka mtafute.
Yeah, siwezi kukataa hilo.
Liki ya jamaa ndi ile.
Alimind sana na tumegombana, ila kweli kwenye mahusiano ni mahusiano na hisia. Mbona mtu anatamani, unatoka mtamani kitu kaambia hata mke wako. King D mwenyewe anaweza akatoka kumwambia mke wake, mama yule mtoto mtamu hatari, ila maanisha hata kuwa naye. Mnaelewa hiyo kitu wenye kusifia ni kitu kizuri, sio mtu anaweza.
Kwa hiyo Jay Melody mwanaume ambaye unamtamani.
Mimi mwenyewe nilisema tu kwamba una mahusiano. Maana wewe my next project kama nikaachana na Liki, next project nani jamani?
Jay Melody.
Niko na comment watu wanasema Gigi wa baba sio vitu vyake kabisa.
Je.
Maana kila time tunamuona na watoto watoto.
Yeah. Mimi unaweza kukutana na mtoto wa shangazi yako baby, nikakuita ukaenda mama mdogo. Na usiamini mapenzi ni mapenzi, hayana umri.
Hayana umri.
Mapenzi hayana formula. Yaani kuna mtu anaweza kusema unafuata hela afu hela isikufurahishe, ukafuata uume na uume wenyewe usikukune. Ukafuata kisi kisi lisikufanyie chochote cha maajabu. Tumheshimu kwanza kakaangu, masomo naweza nyeti sana maisha yangu. Mimi naweza kupenda chochote, naweza kupenda kifungo chako nikataka ukivae daily. Hicho kifungo hicho. Ameweza kupenda tege lako kaka, inabidi ulipinde zaidi bro. So love doesn't have an answer.
Okay.
Mapenzi hata sasa hivi ukisema umwangalie dada yangu na King D, ukisema mlikutana wapi hatuna jibu. Hiyo umeona mapenzi wanapendana? Ndio hayo mapenzi hayana formula. Yaani hayana umri, hayana nini. Sababu mwenyewe kuna muda mzaji yake umempenda nini Jonijo halali. Ila ndio yuko naye Jonijo baba watu.
Hiyo exclusive kweli, maana Jonijo hatuelewi sisi.
Exclusive. Mama huyu hapa. Unanikataa ifi yako ni nishushe mkono maana mambo na
Jackie.
Alafu huyu kwa mawifi kwa Jonijo hawakatai unajua.
Jackie.
Yaani kila kitambulisho.
aka koma nani mwingine yupi? Unamjua yupi mwingine Jonijo?
Si malaika kipindi kile.
Malaika ndo nani? Simjui.
Mara tunasikia ni
Hajawahi. No, Nicole labda ni malaika. Ewe, wifi yangu baki.
Call me sawa.
Msinigombanishe koma. Malaika hajawahi mtoto shangazi yake.
Ah, Nicole.
Labda Nicole aliachwa kama ilivyokuwa kwenye polisi walimwacha na kesi yake mtu wewe King D.
Sasa Nicole kuoni snitch sasa hivi.
Ile tu kushow up ni moja ya heshima kubwa sana. Kwa I'm so happy.
Gigi, tulikuwa kwenye chuo kwa chuo. By the way, leo umesema umelipwa milioni ngapi?
13.
Kwenye chuo kwa chuo ilikuwaje pale? Nikuona umeperform ngoma moja tu.
Ya Mchokocho nilienda kwa heshima ya mtu ambaye yuko karibu sana na Billnass, ambaye Billnass pia mimi ni msanii mwenzangu. Na pia uthubutu wa watu walioangalia ile show kama ulianza kuiona muda mrefu YouTube au kwenye show za media kama Wasafi, ilikuwa imejaza. Kwa hiyo ile crowd tunaitaka. So I remember Jackie na John ndo walinidrop pale. Waliambia hichi kijiji cha kwako twende. So it was funny.
Ndio.
Mara unaweza kwenda kulala mwanangu. Nenda nani? Mungu wangu.
Okay, na kitu kipya pia tumeona umekuja na Myra leo, na
No, Myra alikuja na Jackie. Mimi nimeingia mwenyewe. Myra alikuwa na Jackie tangu jana.
ilikuwa ni plani yako kwa sababu hatujazoea hivi
No, ni
No,
kuona Gigi kwenye.
familia.
Myra ni mtaka mimi.
Ni familia, wanakuepugi sana. Yaani mimi nimekuja nimekuta Myra hapa.
Kwako imekuwaje? Ni kawaida yako, yani umeona ni it's normal au?
Alielezea huyo.
Ni kawaida, tayari ni familia. Alafu pia na rafiki yake ambaye ni mtoto wa King Genjo.
Kwa Angel na Myra huwezi kuwatenganisha.
Kwa obviously weekend wanakuwa wote.
Ni mtu ambao anaweza kaamua sasa hivi tunataka kwenda Dubai. Kwa kazi yetu ni kukata tiketi waende. Na hawataki picha, hawataki media, hawataki nyinyi, hawataki nini. Kwa mimi sichukii mwanangu kuwa hapa kwa sababu Jackie anampenda. Napenda kwa sababu Angel yupo pia, ambaye ni mtoto wa King D.
Ndio.
Niambie tajiri, karibu.
Karibu tajiri.
Bora umekuja kwa nauliza swali tata sana. Wamuona mara Myra hapa. Umefurahia Myra kuwa hapa. Hilo ni swali ambalo mimi kwanza naomba ungeelezee kwa ukaribu wa Angel na Myra kutoa sisi wazazi. Yes.
I say na mtoto wangu anaitwa Angel, kipenzi changu.
Ha.
Amesikia?
Ni rafiki yake na mtoto wa Gigi anaitwa
Mambo kwa ushahidi.
Myra.
Maila.
Okay.
Maila ameshinda kuanzia asubuhi hapa. Na Maila hiyo swimming ni ya kwake, anaogelea na muda anaotaka. Umeelewa vizuri eh?
Mpenda maji.
Gigi ni familia.
Kabisa.
Umeelewa vizuri eh? Ehe, ndio maana Gigi katokea haraka sana yani.
Kabisa. Na unajua walikuwa wananiuliza kwenye mambo masuala ya hela eti oh umekuja hapa kwa King D. Na ni familia yangu, lakini pia Umenipa milioni 11 na kwenye matuzo pale nipata milioni 2 na so ni milioni 13.
Huyu ni familia. Sasa TRA watanibana ukiongea hivyo.
Lakini Gigi hii connection.
TRA hawezi kwa sababu hiyo love ulionipa mimi ni kwa sababu pia kuna Jackie, kuna mama, si kama ile imetoka kwako.
I love yani
Kubana ongea na mimi pia, nibane na mimi tubanane.
kweli.
Gigi.
Mimi nalipa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.